Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, kipindi muhimu ndugu zangu kwa wale ambao wanataka kuoana ama wataka kumwozesha binti yako ama kijana wako wataka kuoa, ni muhimu sana ayajue mambo haya tunayorekodi. Ni mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuhusu ndoa. Kuna nchi nyingine tulisema kama Indonesia walilazimisha sasa vijana hawezi kuoana, lazima wawe wamefanya training course kama hizi insha Allah Taala. Na sisi tunataka kuwasahilishia vijana wetu, manake talaka zimekuwa ni nyingi na kila mmoja amekuwa haelewi haki ya mwenzake ni nini ndoa. Alhamdulillah, tumezungumzia faida za ndoa, tumezungumzia namna ya kumchagua mke, kuhakikisha unamchagua anavyotaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inavyotaka dini, pale kwa jengwa nyumba ya dini, na namna gani utamchagulia mume wa kumwoa binti yako ama utamkubali mume gani amuoe binti yako. Tumeangalia sifa kadhaa lazima uzizingatie. Baada ya hapo tumeangalia al-khitba, pale posa inapokuja sasa kuna mambo gani muhimu uyazingatie. Sasa leo kwenye jambo muhimu sasa, baada kwamba mengi umeyafanya, ikiwa umeyafanya, kuna wengine hata wajali, huenda tu papa asubuhi alimwona mwanamke usiku, asubuhi ataka amuoe, na si hivyo yatakana. Hii ni jambo ambalo lataka mazingatio, lataka effort, lataka watu kufanya research vizuri, kila mmoja mjue mwenzake, ndiye huyu mshirika maisha yangu yote yaliyobakia inshallah taala mpaka siku ya kiyama, pia peponi tuwe pamoja. Nia zikiwa hivyo inshallah taala Mwenyezi Mungu atatia taufik. Sasa leo tutazungumzia al-iqd, sasa kuifunga ndoa. Kuna mambo muhimu sana kuzingatia kuhusu hiyo kufunga ndoa inshallah taala. Tutaangalia yafungwa vipi, kuna mambo gani yanahitajika, ni zipi nguzo muhimu ambazo zikikosekana ile ndoa huwa haizingatiwi kwamba ni ndoa. Mara moja ikishafungwa ile ndoa, mambo gani yanakuwa ni halali inshallah taala. Jambo la muhimu muhimu kabisa kabla hata hujapeleka posa ni al-istikhara wal-istishara. Tumezungumzia kwenye kipindi kilopita, hichi ni kipindi cha 10. Tulizungumzia kwenye kipindi cha 9 al-istikharatu wal-istishara. Ni jambo muhimu, ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha, la kubalika kwenye dini. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma khaba man istakhara wala nadima man istashara, haleti khasara yoyote atakayekuwa amemwomba Mola wake amchagulie. Umeswali istikhara, na wala nadima wala hajuti man istashara, mwenye kushauri watu, mimi binti yangu amekuja huyu mume kumposa, waonaje, wamuonaje huyu, na ukauliza ukajua na nini kila kitu, usije huko mbeleni tu ukaamuamua tu hivi hivi twende twende, baada ya wiki moja tu ukasikia kwamba yule yalewa, yule yapiga wanawake, yule ana mengi yafanya, na kumbe ungeuliza tu ungekuwa hungeikubali ile ndoa iendelee. Hasa ni muhimu. Hasa al-istikharatu wahdaha la takfi, kwamba istikhara peke yake bila istishara, kushauri wenzako, kuwauliza, haitoshi, lazima ziende zote mbili, ziende pamoja. Sasa na al-istisharatu, istishara peke yake duna al-istikhara, ukauliza uliza habari, haya mashaallah kijana mzuri na nini, ukawa wataka tu kuendelea. La, pia mwache Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Kuna ile dua ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufundisha ya istikhara, uwe unaifanya Ni muhimu sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, masahaba wa Mtume wa sallam anasema kana sallallahu alayhi wasallam yuallimuna al-istikharata kama yuallimuna as-surata min al-Quran, alikuwa akitufundisha istikhara kama alivyokuwa akitufundisha sura kwenye Qur'ani. Hasa ni muhimu sana hadithi hiyo iliyopokewa na Sayyidina Jabir radhiyallahu anhu wa ardah. Hasa na umuhimu wa istikhara inavyoswaliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema idha hamma ahadukum bil amri, ikiwa amefanya azma, mtu ametaka kufanya jambo lolote, umetaka kulifanya, falyarka' rak'atayn, asali rakaa mbili, min ghairi lfaridati, si swala za faradhi, rakaa mbili tu umesimama. Alafu thumma liyaqul allahumma inni astakhiruka biilmika. Hiyo dua mrefu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alotufundisha. Utakuja kukitaja ama kulitaja lile jambo unalolitaka, ya Allah, kumwoa binti fulani mimi, ya Allah, ikiwa ni kheri yangu kwa dini yangu na akhira yangu nisailishie ya Allah, na mimi kumwoa ni wewe wajua na mimi sijui. Ikiwa umejua kwamba huyu mimi kumwoa ama jambo hili kulifanya ni shari kwangu mimi, ya Allah niondolee, nipe badili yake jambo bora ambalo nitaridhika nalo na wewe utaridhika nalo. Sasa muhimu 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 kwenye istikhara, Mtume sallallahu alaihi wasallam an tarkaa rakaataini, usali rakaa mbili, wala usimwambie shekhe wala usimwambie mtu akakusalia. Wewe kama baba weza kuswali, kuona inshallah taala, kuomba hiyo dua, ama huyo binti yako na pia huyo mwanamume atakayekuoa, wote wasali wamwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa jambo ni la khairi awasahilishie. Sasa kule kukusalia wao si sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kwenye hadithi, idha hamma ahadukum bil amri falyarka' rak'ataini, ikiwa amefanya azma akawa na hamu ya kufanya jambo lolote asali rakaa mbili. Si watu wamsalie, lakini kule kukuombea dua hakuna shida. Na pia jambo muhimu la kueleweka, la alaqata lilistikharati bilmanam, wanazuoni wanasema haikufungana, haikushikana ile istikhara na kwamba nitalala nitaona mambo fulani, jambo fulani litanifurahisha, litanisikitisha na nini. Wamesema halikufungana. Mara nyingine unayoyaona shetani akaona pengine kijana mzuri mwenye dini na mwanamke mzuri mwenye dini, mukaangalia mukauliza yote, mukasali istikhara. Sasa atakuotesha wengine kwamba umeota jambo hivi, umeota wazama, umeota kitu fulani. Wanazuoni wanasema hakufungana hayo mambo mawili, ama kwamba nimesikia vizuri kwenye roho yangu ama nimeanza kusikia vibaya, sio. Anasema moja kwenye wanazuoni anasema ikiwa jambo hilo ni khairi, istikhara ni dua, haikufungana na ndoto wala haikufungana utasikia vipi wewe. Istishara ndio uyajue yote mambo. Hasa omba dua Mwenyezi Mungu, kama ni khairi aisahilishe, ikiwa ni khairi ataisahilisha, na ikiwa ni shari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataipeleka mbali na wewe. Na kuna wengine istikhara nyingine ambazo haziko, watakwenda wanafanya nini? Wanakwenda kwa shekhe, mashekhe wengine wanawaambia nitakufungulia msahafu nikukuangalie huyo kijana, kama ni kheri yako kuoa ama ni shari. Hufungua hivi msahafu, ikiwa imetoka aya ya moto, ya jahannamu, ya adhabu, ya nini, kwambia kaa mbali na huyo. Hufungua hivi, ikiwa imetoka janna, imetoka mambo ya kheri na nini kila kile, oh mashaallah, huyo kijana mzuri akuoe. Na yote hayo si mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Istikhara ni dua, omba, mwachie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa jambo ni la khairi atakusahilishia, ikiwa ni la shari inshallah atakupeleka mbali nalo. Alafu iqdu zawaj, sasa uko tayari, umefanya yote, umesali istikhara, sasa wataka kufunga ile ndoa, ile contract, sasa uko tayari kuendelea.
Kuna iqdu nikah ambao ikifungwa kule zile ndoa, hiyo iqdu zawaji, hiyo contract ni iqdun ala al-abid, ni iqdi ya permanent, naingia kwa intention kwamba mimi nitaishi naye mpaka tutahitimishana hapa duniani insha Allah taala, si kwamba natiania ni mpaka muda fulani. Hiyo inaitwa mut'a ambayo imeharamishwa kwenye dini. Na kuna wengine hatari, wengine wako nchi za wazungu na wapi, na wanakwenda wanamuoa mwanamke tayari ametia yeye kwenye nia, mimi nitakaa na yeye niishi na yeye mpaka nipate hiyo citizenship ama mambo mengine hayo, ama kwa nini yake yamtaka kwa maslahi yake, nikishapata mimi nitamwacha, nitaendelea na maisha yangu. Nchi za kizungu nyingine, Australia, Canada na UK, Amerika, wengine wanafanya hivyo, wamekuja hawana njia za kuishi nchi kama hizo, anakwenda anamwangalia mwanamke wa Kiislamu, atakwenda maskini na kupenda na kutaka, nataka nikuoe na kila kitu, atamuoa tayari ashaweka nia kwamba mimi nikishapata sharia yangu mimi nitamwacha. Tayari hiyo nikaha, wanazuoni anasema nikaha yenyewe ni sahih, hiyo ndoa ni sahih, lakini huyu atapata madhambi na Mwenyezi Mungu atakuja kumuhesabu. Maanake yule mwanamke maskini ametia roho yake yote, ameanza kukupenda, ameanza kukuzalia, ana furaha, mara kumbe wewe kwenye moyo wako umetia nia ya kumtumia. Ni hatari, utakuja kuulizwa mbele za Allahu subhanahu wa ta'ala. Aqdu nikah, nguzo zake, na nguzo ikikosekana lile jambo huwa halifai. Ni kama nguzo za sala zikakosekana, ama arkanul islami moja kwenye hizo nguzo ikakosekana, shahada ama sala ama saumu ikakosekana, huwa Uislamu wako si kamili. Huwa pengine umeikataa, mfano umekataa sala kabisa na nini, Uislamu umeikataa, Uislamu umekataa shahada, umemkataa Mtume. Hasa ni nguzo. Nguzo ni kitu kinachozuia kitu kisianguke. Hasa arkanul islam, al-iqd lahu arkanun khamsa inda Shafi'iyya. Sisi tutazungumza madhhabu ya Imam Shafi'i tunayozingatia sana hapa kwetu. Sasa ni nguzo tano muhimu lazima zipatikane. Lau zitakosekana basi ile ndoa si valid. Ya kwanza ni asigha, tutakuja kueleza vizuri. Ya pili ashahidani, kupatikana mashahidi wawili wawe present kwa ile ndoa. Ya tatu, nguzo ya tatu ni alwali, awe yuko wali wa msichana. Tutakuja kueleza nani aweza kuwa ni wali. Ya nne azauju, apatikane mume. Ya tano azaujatu, apatikane mwanamke. Hizi ndizo nguzo tano. Ya kwanza ni arruknu alawwal as-sigha, ni yale matamshi yapatikane kwamba wewe useme, wewe utakayekuoa umwambie baba wa mwanamke ama walii wa mke ambao wamtaka kumwoa, niozeshe mimi binti yako kwa mahari kadhaa. Hiyo sigha, hayo maneno kusema yapatikane, si tuko hivi kwamba mpaka yapatikane hayo maneno, niozeshe binti yako fulani kwa mahari yake kadhaa, na yeye kusema nimekuozesha binti yangu fulani, khalas, ile ndoa, ile contract ishafungika, wewe sasa huyo tayari ni mke wako. Hasa si lazima kule kwenye ndoa kufungika ni baba ni ama wali, ni yule mume. Sasa na mashahidi wawili wakawa wako hapo, akwambia mimi fulani niozeshe binti yako fulani kwa mahari kadhaa, na wewe ukakubali, nimekubali kukuozesha binti yangu fulani kwa mahari hayo, basi tayari hiyo ndoa ishafungika, huyo ni mke wake. Sasa wala si lazima ati wapatikane mashekhe, ifanywe msikitini na mengine yote, si lazima. Mengine yote hayo yanakuwa ni sunna. Sasa na mambo kama haya hakuna mchezo.
Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kuna mambo matatu hakuna mchezo kabisa wala mzaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokea na Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu ardah, anasema thalathun jidduhunna jiddun wa hazluhunna jiddun. Kule kusema haya mambo matatu ukiwasema ni sawa, ni hivyo hivyo, wala huwezi kusema kwamba ilikuwa ni mzaha. Mzaha pia ni kama complete, yamekubalika mambo kama hayo, hata hakuna mzaha wa kubaliwa. Annikahu, kwamba umemwozesha mtu akamwambia lakini nimesema tu, hakuna kusema, tayari ni mke wake. Watalaqu, na talaka, ukasema alikuwa anasema kimchezo mchezo tu, ishapita. Na waraj'atu, na mambo haya matatu, nikah na talaq na raj'a. Mke umemwacha ukaambia raja'tu, mimi nimerudi. So, lakini nilikuwa nimesema. Hakuna kwamba nimesema tu. Ukisema mara moja kishatemka, khalas, huwa yako. Arruknu thani, nguzo ya pili ya ndoa, iqdu nikah, ni kwamba ashahidani, wapatikane mashahidi wawili. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema la nikaha, haisihi nikaha illa biwaliyin wa shahidai adlin, mpaka apatikane wali wa mwanamke wa shahidai adlin, na mashahidi wawili waadilifu. Sasa na masharti ya mashahidi kwenye nikaha lazima wawe dhakaran, awe shahidi wa kuzingatiwa, kubaliwa, awe ni mwanamume, hurran, ni muungana, musliman, muislamu, aqilan, ambaye ana akili zake, si mwandazimu, balighan, aliyobalighi, muttasifan bil adalati, aliyosifika na sifa za uadilifu. Hasa ya kwanza tulisema ni albulugh, kwamba mtoto mdogo huwezi kumchukua ukamfanya shahidi. Mwenyezi Mungu alisema wastashhidu shahidaini min rijalikum, washuhudisheni nikaha zenu, mambo yenu, hawa mashahidi wawili wa kiume. Ya pili ni al-aqlu, awe ana akili zake. Huwezi ukamchukua mwandazimu ambao haelewi yaendelea nini, haiwezekani. Ya tatu al-hurriya, awe ni muungana, ikiwa amemilikiwa kama zamani ilivyokuwa, kwamba yeye ni mtumwa, basi huyo hawezi kushuhudia nikaha. Na ya nne ni al-Islam, awe ni Muislamu. Shahidi ya kafiri kwa Muislamu haikubaliwi, haizingatiwi, iwe sawaan kanat shahadatu ala muslimin, iwe yatoa ushahidi ama yashuhudia kwa Muislamu ala khairi muslimin, hata kama mwanamke ambaye yaolewa si Muislamu. Wastashhidu shahidaini min rijalikum. Sasa haifai, haikubaliki, haigizingatiwi nikaha ambayo haina mashahidi. Kwenye madhhabu yetu ya Imamu Shafi'i haizingatiwi nikaha ambayo haina mashahidi. Na mashahidi tutakuja kueleza mbeleni, ni kwenye nikaha ndiyo nguzo, kwenye kuacha haitakikani. Kuna mara nyingi utasikia lakini nilipomwacha mimi alikuwa hakuna mtu yoyote, hakuna shahidi yoyote. Kule kwenye kumwacha hatakikani mtu yoyote aweko, lakini hapa ni lazima apatikane wali. La nikaha illa biwaliyin wa shahidi adlin, lazima apatikane wali alafu na mashahidi wawili. Wala huwezi tu ukawachukua barabarani tu watu wanapita, njoo ushuhudie nikah, wawe ni maadilifu. Na mara nyingine ikiwa umefanya msikitini imeshuhudiwa na watu wengi, alhamdulillah, ndiyo kheri zaidi. Hapo utakuwa wamepatikana watu wengi, na hapo pale wanapotengeneza zile karatasi utachagua wale waliokuwa hapo, huyu ameshuhudia na yule ameshuhudia, ndio huandikwa kwenye makaratasi kama hayo. Insha Allah taala tutaangalia kipande cha pili. Mwanzo tumezungumzia kipande cha kwanza, Kwamba kwenye hizo nguzo tano tumesema asighatu, yale matamshi yale ni muhimu sana, ni nguzo kwenye nguzo ya nikah, ya iqdu nikah, kwenye kufunga ndoa lazima yale matamshi yapatikane. Tumezungumzia mashahidi, nani aweza kuwa shahidi, nani hazingatiwi kwamba ushahidi wake ukawa ni mtoto, pengine ikawa ni kafiri, pengine mtumwa ama mwandazimu, hayazingatiwi. Sasa ni muhimu inshallah taala tufuate sharia. Kwenye kipindi cha pili cha iqdu nikah, kufunga ndoa, tutaangalia waliyul mar'a, nani wali. Tumesema lazima apatikane wali, mwenye kumtawali amri zake. Nani aweza kuwa ni wali? Inshallah taala tutamaliza kwa hapa biidhnillahi alkarim. Kipande cha pili tutaendelea iqdu nikah. Ni muhimu sana hapa tukawa tumeipata mambo vizuri, tukayapata tukayafanya anavyotaka Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, baraka huingia kutoka hapa. Na kabla ya hapa ile ndoa imefungwa kwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mafundisho ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na maamrisho yake, na kabla ya hapo mmeomba dua, mmesali istikhara, mkaomba watu rai zao, mkaelewa vizuri, mmefanya, mmefika mpaka hapa. Insha Allah tutaangalia nguzo ya tatu na ya nne na ya tano biidhnillahi alkarim, na tutaangalia mambo muhimu kuhusu nikah na sunna kwenye iqdu nikah. Kule kwenye kufunga ndoa kuna sunna kadhaa tutakuja kuzieleza. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.